Muungano wa makundi ya waasi mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wametangaza usitishaji wa mapigano wa kibinadamu kuanzia leo Jumanne. Katika taarifa, kundi hilo linalojumuisha waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda lilitaja sababu za kibinadamu za kusitisha mapigano baada ya kuteka maeneo ya mashariki mwa nchi hiyo. Umoja wa Mataifa umesema takribani watu 900 wameuawa na wengine zaidi ya 2000 kujeruhiwa katika mapigano ya hivi karibuni katika na karibu na mji wa Goma, mji mkubwa mashariki mwa DRC, baada ya kutekwa na waasi. Mataifa ya G7 na AU yamelaani mashambulio hayo kama ukiukwaji wa wazi wa uhuru wa Jamhuri ya DRC. Muungano wa makundi ya waasi unaojulikana kama Muungano wa Mto Kongo umeshutumu jeshi la Kongo, Congo River Alliance, kwa kuua watu wakitumia ndege na kupiga mabomu maeneo wanayoshikilia. Iliongeza kuwa haina nia ya kunyakua eneo lolote zaidi licha ya kusema vinginevyo.